Kitu gani?
Hii mimba naipeleka wapi?
Na ile kumuona tu pa mapigo ya moyo yakabadilika. Yakabadili mwenendo.
Basi ni mwanaume kati ya wanaume. Na baada ya kuona tu hapo tena kupenda.
Kusikiliza bwana, haikuishia hapo. Pale Danieli sawa, Sigabagwe walitamani sana lakini walikosa ujasiri wa kumfuata.
Sasa kweli Sigabagwe na yeye kweli anapenda. Sio kwa ndugu yangu, sawa? Wewe ni mwanaume, sawa?
Ndio, mimi mwanaume. Kwa nini?
Naomba komaa. Ule binti utampata tu.
Na hatua hii ilipofika hivi ni kwa ajili yake. Hawana fikiriani.
Basi twende kwao.
Twende.
Sasa mpaka unapoteza muda mpaka ude.
Ah bwana, si ni maongezi tu.
Ah, na wewe naye bana.
Ah, kwa
Ndio sasa. Ai mwanangu, ukimpata huyu, ukimpata huyu utakuwa mshindi.
Huyu yaani huyo ndio nimalize. Mwanangu namaliza huyo.
Ah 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 ah. Mweupe hivi.
Acha. Ndio maana mimi nakosa raha mpaka mwenyewe nimebaki.
Sasa nenda kwa sasa.
Wacha niende.
Mungu amesaidia tumemwonea njia.
Ngoja niende. Sawa.
Haya haya.
Subiri.
Mimi niko hapa hivi.
Haya.
Wewe. Yaani mtoto mzuri hivi. Ah, watu wanajua kuchagua. Utakuwa umepata huyo.
Naja. Jamani, nakuita hivyo kweli hata kunisikiliza hamna jamani.
Hivi mbona sasa king'ang'anizi?
Unajua kabisa mimi siwezi nikalala kwa ajili yako. Yaani siwezi kupata usingizi wala siwezi kufanya chochote.
Kaka, nikwambia mimi sikutaki, auendani na mimi. Mbona uelewi?
Naja, naomba unielewe basi. Nakupenda mwenzio. Mbona unanitesa, unanisurubu?
Nikwambia sikutaki, wala mimi sio saizi yako. Naomba usinisumbue sawa?
Naja ti. Kweli wewe unazungumza maneno kama hayo kweli bila aibu kweli? Jamani. Jamani, jamani. Jamani. Toto. Utanitoa roho kabisa. Hivi jamani. Kwani kuna ugumu gani jamani? Kuniambia tunakupenda, eh? Na mimi nika enjoy jamani. Mashamba.
Oh.
Ah, njoo bwana.
Nawe umechelewa hivyo. Umechelewa.
Unajua bwana nilikuwa bado nina maongezi naye.
Vipi, ameeleweka?
Kwa hiyo unavyofikiri unafikiria anaweza kachenga?
Ah.
Mimi naona kama vile anaeleweka eleweka, kuna maana ndo tumetumia muda mrefu.
Sasa umechelewa hivyo.
Yaani nilikuwa bado nampanga, namjenga, nampanga, namjenga.
Unajua wewe unaweza kuwa mshindi baadaye wewe.
Mimi ni mshindi siku zote.
Yaani wewe kati ya vijana wote hapa kijijini wewe ndio umpate yule binti.
Yaani kwa nafikiri kuna mjanja wa kumfuata yule.
Ila mwana nimemwona ni mkali.
Huyu yule mtoto mimi ananinyima usingizi, silali.
Au tugeuze game, mimi ndo unifanyie mimi.
Siri. Wewe naanzaje kwa mfano? Hakuna mjanja hapa kijijini wa kumfuata yule tofauti na mimi.
Ah, mzuri yule wewe.
Yaani yule mtoto mimi maji sinywi.
Yaani nilipomuona pale nilikuwa nachungulia hivi hivi.
Eh?
Ah, sasa mwanangu ni mzuri kweli.
Yaani kila anapomfikiria tu yule.
Ah, sasa tunafanyeje?
Yaani sifikiri chochote kile zaidi yake.
Sasa tunafanyeje hapa?
Sikiliza. Nisubiri hapa. Nimfuate huko. Unajua bado namweka sawa. Ili asiyumbe. Unajua bana, inatakiwa mtu unapompa somo, umpe somo mpaka limuingie akilini.
Kweli unampenda. Naomba kwa ndugu yangu.
Basi sawa, wacha mimi niondoke.
Hata Mungu atakubariki.
Wewe Mungu ameshaniwekea mkono, ndio maana unaona kabisa kwamba na yeye anajitahidi japo kidogo na nani, lakini yuko sawa tu.
Basi hamna shida.
Sawa, wacha mimi niondoke.
Basi mimi nipo hapa.
Haya, nisubiri, ila usiondoke, nisubiri.
Mbavu naona cheka nini? Hebu kwenda zako huko. Ngana mkundo wa kupenda huko. Hii ndio faida ya mapenzi.
Chako nilikwambia sikupendi kung'ang'aniza, unang'ang'ania nini?
Sasa ndio nifanyie hivi kweli jamani?
Nilikwambia sikupendi bwana, wewe vipi?
Jamani. Anyway, sawa, hamna shida.
Sasa utingira mzani huyu. Sasa muda wote huu kweli ina maana hata kama nikupenda ndio kwa hivi kweli. Kama vile sasa mbona yuko peke yake? Ina maana amemkoswa. Mama. Mbona hivi?
Ah bwana huyu. Story ndefu najua.
Wewe umeenda kuwa mkavu kabisa, umerudi matope, umeroana.
Sikiliza. Nilipofika pale, si akaniambia mtoto msaidie kuchota maji.
Ama kweli mapenzi na wenyewe. Sisi tunajipa tabu.
Wacha bwana. Sana.
Kupenda kuko mjini, hapa kijijini mapenzi wapi na wapi hapa kijijini.
Lakini mapenzi hayachagui bwana. Subiri sana nikumalizie hiyo story. Kwanza nikamsaidia kuchota maji bwana. Ila achota hivi nikateleza, sijaanguka na dumu pale. Maji yote.
Ndio maana nikakwambia sawa. Acha kujisumbua kwa kung'ang'ania mapenzi.
Ah!
Sasa wewe umetoka hapo kwa uko safi, eh?
Mashamba.
Umerudi umeroana.
Hivi kuna kitu gani cha kupata kirahisi rahisi isipokuwa kuhangaika?
Kweli jamani. Tingira mzano ndugu yangu.
Hebu sikiliza nikwambie Mashamba. Huwezi kupata kitu chochote kirahisi rahisi mpaka uhangaike. Na mchumia juani siku zote kulia kivulini.
Sikia nikwambie ndugu yangu sawa. Ni kweli sawa, mimi sikatai.
Ndio.
Lakini vitu vingine using'ang'ane, achana navyo.
Kwani mimi nimeng'ang'ana?
Unajua sikia nikwambie sawa. Sikia nikwambie ndugu yangu sawa. Upendo, penda unapopendwa. Usipopendwa vitendo vinajionyesha.
Sasa kama nilikuwa simpendi, alinikubalia vipi basi nikaenda naye kule?
Sawa, wewe unampenda yeye hakupendi.
Sasa wewe mjuaje kama anipendi bwana?
Sasa mbona uko hivi sasa?
Sasa hii, sasa usi nimeanguka kule kisima sasa.
Sasa upendo gani mpaka hadi unakuwa kisimani?
Ah, wewe kumsaidia umpendaye ni haki kabisa hiyo.
Basi ng'ang'ana.
Wewe Mashamba.
Mimi sina neno, sina neno.
Yaani kwani nisihangaike kwa mtu ambaye ninampenda?
Kwa hali hii uliyokuwa nayo hii.
Sasa hii, kwani shida nini?
Afu yeye mbona amerudi bila maji?
Ndio imepasuka ile.
Sasa huwezi kuona vile kwamba hapo ndio umemchukiza.
Ah, wewe bwana.
Wewe ndio chanzo cha kufanya ndio ipasuke.
Mapenzi hayahitaji hasira.
Sasa mapenzi gani ya kuweza kutiana hasara?
Sasa kwani mimi nimevunja kwa makusudi? Si bahati mbaya nimeanguka. Na yeye amesema bahati mbaya ndio maana akarudi, labda atamefuata ndoo nyingine.
Kwa hiyo amesemaje?
Kama kawaida yangu, amesema atanipa muda.
Muda.
Ina maana yeye nimpe muda wa kufikiria, ina maana hata nijali tu siku zijazo.
Sasa wewe ni ndugu yangu sawa?
Ndio. Ng'ombe nayo bwana, ndio baba na mazungumzo yetu. Sasa
Wewe ni ndugu yangu sawa?
sawa.
Ila huko unakwenda huko unakupotea kabisa. Unafeli.
Wewe Mashamba, wewe ni ndugu yangu kabisa. Hivi unashindwa kunipa moyo eh?
Unakwama wapi ndugu yangu?
Unaniangusha.
Sio kwambia kitu kimoja sawa? Naomba utafute msichana ambaye unaendana naye.
Hakuna msichana yote tofauti na huyo. Hayupo hapa kijijini.
Yule amezidi uzuri yule haumwezi kaka.
Hebu sikiliza nikwambie.
Kazi yetu ufugaji na kilimo. Wewe mapenzi wapi na wapi?
Wewe Mashamba, wewe mbona unakuwa mpungufu wa akili?
Haya bwana, mimi sina neno.
Sasa sikiliza. Tuondoke tusipoteze muda hapa.
Sasa kwa hiyo ndio bado tunaenda kwao au turudi?
Ah, turudi nyumbani, tumeshaonana naye tayari.
Aha, kimekupata.
Tumepata nini sasa?
Twende.
Kwako naona imekuwa ni shida.
Sasa wewe mpaka unaruka kwenye kisima.
Ah, bwana achana na mimi bwana. Ah.
Kwanza umeshapaswa na ndoa ya watu bwana.
Ara, oh, jamani huyu ananitesa jamani, ananitesa huyu mtoto huyu. Ndamkuta. Ah. Pumbavu. Ah. Jamani, jamani unanifanya nakora sana mimi. Ah. Ini ha. Apa? Sasa hapa. Hapa. Ah, sasa hapa. Ikifika ananikubali huyu mtoto. Ananikubali sana mimi. Sasa mdo mwangu unataka sana mimi, umetokelezea leo. Ah, yaani hapa nimependeza. Hapa. Hapa sasa hapa. Hapa.
Hata hiki. Hapa nimependeza pumbavu. Ha. Sasa nimelangu kutoka sasa hivi. Sijafika. Nakoenda kwa nini yes? Alafu ba. Ah.
Ah, Daniel.
David. Ah.
Vipi bwana?
Ah, safi.
Naona leo umependeza kweli kweli.
Ah.
Wapi huku?
Wewe, yaani hapa hapa.
Hey.
Yaani leo kwa demu wangu wewe.
Ah, Daniel.
Ah.
Jamani.
Ah.
Ah, kwanza tusalimiane kwanza bwana.
Ah. Ah. Ah.
Eh.
Yaani hapa sasa hapo.
Eh.
Ah. Ah.
Ndio.
Sasa hapa.
Ah, naona mambo sio mabaya kwa kweli.
Eh, sasa hapa. Unajua unakwenda kwa demu wako sawa.
Eh, ndio safi.
Unaona vizuri wewe. Mbona umeroana wewe?
Ah, wewe bwana, hebu sema kwanza nani kama kawaida yetu.
Mbona umeroana sasa?
Ah, bwana we, nimetoka kule kwenye mitego yetu tulikuwa tumetega kwale kule.
Ah, kuna kinini kile kimtaro.
Ehe.
Kimtaro kile.
Sasa sikiliza.
Ah.
Nilikuwa natega kule.
Ha.
Nilikuwa nimeanguka kwenye mtaro mle bwana.
Ha, sasa pole sana ndugu yangu pole.
Alafu kuna ule mtego wako.
Ah.
Swala nimekuta imekanyaga pembeni, imekanyaga pembeni.
Ni kinini hicho?
Swala hiyo.
Ha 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 ha. We, mbona hujakileta sasa wewe mpumbavu, mbona hujakileta?
Sasa wewe imekanyaga pembeni.
Kile pembeni.
Eh, yani
Wewe kileta mpumbavu. Wewe ali wewe hicho kitu sawa.
sasa nitaleta kijashikwa na wewe bwana, na wewe bwana.
Ah, kumbe kiweka katika kule kinini kile
Huwa unaenda kutembelea kule bwana na wewe siku moja moja. Sasa unakaa mpaka siku mbili tatu vipi? Mimi kila siku naenda kule.
Ah. Ah.
Eh.
Ah, umeona ndugu yangu.
Yaani nakwambia nimeanguka kwenye bwawa hapo kama mzigo.
Umeona sana.
Kama mzigo.
Ah! Sasa pole sana ndugu yangu. Mbona na kinguo kimetarika hiki.
Ah, bwana umesahau maisha ya kijijini.
Ah. Ah! Ndugu yangu maisha ni magumu wewe.
Sasa utavaa vizuri uende wapi? Unapendeza unaenda wapi? Kama hivi wewe ukiita siku moja moja ndio unapendeza bwana.
Ah. Ah, sawa.
Ah, Daniel bwana.
Hapa nikivaa kwa wangu anaona niko smart.
Kwa uko smart.
Anaona juu niko smart.
Wow.
Anaona kule kinini kwenye mguu niko smart.
Kule uko smart.
Anaona kwenye macho niko smart.
Uko smart yaani kote.
Ah, ndugu yangu sasa eh hapa kijiji nafunika wewe.
Kwa kweli umetia fora Daniel, umetia fora kabisa rafiki yangu. Umefunika, yaani kwa siku ya leo umefunika kwa kweli.
Ah, hapa hakuna mtu ananifuata.
Mpaka umenibeba mimi. Hakuna, hayupo nani sasa?
Ah?
Basi Daniel, wacha mimi niwahi huku.
Ah. Ah.
Maana nimetoka kwa kweli na njaa.
Ah.
Wacha mimi niende nyumbani kwanza.
Safi, nataka mwangu huku. Ameniita na maswali huyo jamaa.
Sasa ungevaa angalau t-shirt. Sasa hii ndugu yangu.
Wewe, yule wangu ni mkali, sikuna nimevaa kinani kinini kishati ya kitabu zito sawa.
Lakini wewe Daniel.
Nafika nimevaa. Unauza vidonge. Ha, unauza vidonge mimi. Kana atuwe, hey. Kana wewe hiki ni kishati cha mchungaji.
Basi wewe Daniel, wewe bwana wahi huko, mimi na mimi niwahi.
Ah. Sawa ndugu yangu.
Basi tutaonana jioni kule.
Haya, sasa mimi.
Tutakuja kwako pale.
Haya, unakuja.
Unajua tena nimemisi ile draft, mambo ya kuslide.
Ah, mchezo kila. Ah. Siku nyingi sijakuona ndugu yangu. Nilikuona juma ngapi?
Ndugu yangu majukumu.
Ilikuwa juma ngapi ile?
Ilikuwa ni ya Jumatatu.
Haya, bwana, haina shida.
Sawa.
Ah, ana maneno ndugu yangu.
Daniel huyu.
Ana maneno sana. Yaani
Haya bwana. Yaani kwa kweli watu wapo duniani humu. Yaani Daniel.
Kula ugali.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na
Hivi kweli nikiwa nachukua mkaa na kwenda napeleka mjini kweli siwezi kupata hela nyingi kabisa. Unajua wanaotoka mjini wanakuja huku kununua mkaa wanatupunja. Ngoja nitengeneze baskeli yangu nije kupeleka mkaa mjini.
Au umechoka?
Ah, dada. Dada. Simama basi dadangu na wewe. Dada.
Mbona tembea taratibu au umechoka?
Dada.
Tulia.
Dada. Simama basi. Sasa dada, uweze ukatoa hata mzigo kidogo tukaongea?
Siwezi.
Dadangu nakuomba basi ushushe mzigo kidogo tuongee basi hata mara moja.
Siwezi, huu ni muda wa kuongea. Wewe vipi?
Dada, twende.
Sasa nimekuomba hata dakika mbili tu dadangu na wewe.
Siwezi bwana, huu muda sio kukaa kuongea, huu muda wa jikoni.
Dada, niko chini ya miguu yako kabisa.
Siwezi bwana, wewe vipi unajihangaisha bure?
Dada, soma najiangusha. Dada, nakupenda kwa kweli, tuache masiara basi.
Haki yangu wewe unachekesha.
Nakuomba kabisa dadangu, kubali basi nakupenda.
Ah, bwana uniachie bwana, mimi sitaki mazoea, naomba uniache. Alafu tena naomba mnikome ni watu wa humu kijijini. Mimi sio type yenu sawa?
Dada, kwa unanifanyia kabisa.
Msione kwa mimi nakuja kukaa humu kijijini labda naendana na nyinyi, sawa?
Dada, kivi niko chini ya miguu yako kabisa dadangu, nakupenda.
Tena naomba sitaki mazoea na umu. Na tena naomba tuheshimiane.
Dada, nakupenda kabisa dadangu. Dada.
Ndio zetu mdogo wangu.
Dada, nakuomba basi unikubali dadangu. Dada.
Hivi wewe mwenda wazimu? Shi.
Dada, ah. Ni kumkosa mtoto kama huyu mimi. Mtoto nifanyeje nimpate mimi? Ila atampata tu. Na imani itampata tu.
Tembea taratibu.
Dada, nimechoka.
Oh, jamani. Njoo tupumzike hapa. Yeah. Si ni mbali sana mdogo wangu.
Dada, kuna kitu nataka nikuambie
Abe. Ah, kitu gani hicho mdogo wangu niambie?
kuhusu vijana wa humu kijijini.
Wamekuwaje?
Tabia zao sio nzuri dadangu. Naomba uwe nao makini sana dadangu.
Ah, usijali mdogo wangu, sawa? Niko makini. Basi ndio nyumbani, sawa?
Haya.
Nini? Usinicheke. Eh? Oh, mimi nimefunga vibaya. Ushikilie tu hapa juu, sawa? Oh. Ah, endelea twende.
Ah, sasa. Mambo.
Yaani kaka unachekesha.
Ha, nimekuchekesha. Re, nimekuchekesha mimi. Sijawahi kuona mzera kama wewe. Ah, re, kwa kweli. Ah, re, mpaka nafikiria hivi nilikuwa naenda wapi? Nilikuwa naenda huko.
Uko unaenda huku.
Nilikuwa naenda huko.
Huku.
Ah, yaani nimefurahia kila kitu.
Huku bwana. Huku we.
Huko. Ah, yaani mpaka na
Umelima pasheni
Yaani shambani kwangu yamejaa hivi.
na mapera.
Yaani kila kitu yaani nimelima, yaani wewe wanalima.
Yaani siku huko mjini, yaani ili tunanunua 2000.
Ah, 2000 lai yes.
2000
Ah, kwa kumbe nilipata mjini napata hela nyingi.
sana. Naomba.
Unaomba ile. Ah, kwa vile ni wewe. Hapana, lazima nakupa kila kitu.
Asante.
Ah. Era nashukuru sana.
Na hilo.
Ah, hiki. Ah. Ah. Ah, unataka yote?
Ah, basi leo kula.
Ah, basi, niko nenda huku.
Ah, hapana bwana, huku na wewe.
Ah, ndugu yangu. Ya, kidogo nisahau kitu. Nilikuwa naomba urafiki na wewe. Ah.
Au una maneno mengi wewe.
Ah, sio urafiki kila kitu, unajua duniani ni urafiki.
Haya, niambia rafiki gani wewe?
Mimi nataka tu marafiki na shauriana kitu.
Ah.
Nimekwambia unanisaidia.
Haya bwana, usijali.
Ah, ndugu yangu. Ah.
Ah, kwako ni wapi?
Kwako ni huko mbali.
Sisi kwetu kule.
Huko. Yaani kayo ndakufuta futa wewe.
Ah, unaitwa nani?
Mimi. Naitwa Danye. Ah.
Haya bwana Daniel.
Re, wala mchekere.
Ah, jina zuri.
Ah. Ah, ndugu yangu mimi naenda.
Ah, bwana ni huku.
Oh. Ah, sawa.
Huku bwana.
Huko.
Huku.
Ah, ndugu yangu.
Hiyo haya ongea usikie alivyo.
Wow. Jamani.
Niambie.
Yaani kwa kweli kwanza nashukuru umefika. Maana nilivyokuwa nimekumisi.
Na mimi pia.
Siamini macho yangu kama umekuwa wangu.
Kweli. Asante.
Mbona umechelewa sana bibi?
Ah, sijui nilikuwa najiandaa.
Najiandaa muda wote huo kweli jamani.
Basi nisamee bwana.
Basi aishi.
Ah, niambie.
Unajua nimekaa muda mrefu hapa nikikusubiri.
Kweli. Baby, nikuulize swali.
Uliza tu mpenzi wangu. Sio jamani.
Unanipenda kweli?
Ndio nakupenda kwa dhati kutoka moyoni.
Baby, unanipenda kweli?
Eh, mimi nakupenda kweli kabisa mpenzi wangu.
Kweli kabisa.
Na ndio maana nilikuwa nahangaika kila siku nikupate.
Ah, basi mimi nakupenda pia.
Ode. Wa.
Wow.
Wa, ameenda wapi huyu? Ha. Ha. Wewe ameenda huko. Ha.
Yaani bibi, nakupenda kwa dhati.
Ha. Ha, kinafanya kinini hiki?
Nami nakupenda pia.
Asante.
Ha. Hadi bibi kila kibebi hapa jamani. Wewe. Kumba. Unafanya nini?
Nini wewe nini sasa nini sasa?
Wewe unafanya nini hapa?
Mwanangu umeniharibia kweli, yaani umeniharibia.
Nimekwambia kini wewe.
Ukiniachia mwanangu mtoto amekuja.
Ah. Abe.
Yaani sijui umefanya kitu gani tu hicho.
Rai, ndo waje. Wewe unataka kubora kibera wewe unataka kibera wewe.
Sikiliza. Mtoto alikuwa kwenye 18 kwa bado kidogo tu anaingia 19.
Haya. Ha.
Umeshaniharibia Daniel, umeshaniharibia kabisa. Yaani
Ha. Abe, wewe nimekwambia kini.
laiti kama ungejua yule mtoto anavyonisumbua. Yaani usingesubutu kabisa kuniamsha Daniel, usingesubutu. Sasa nitampata wapi tena huyu mtoto sasa?
Ha. Re.
Alikuwa amekuja kabisa, yani amekuja mwenyewe.
Ah, re, wo umechizika wewe. Re. Unashika kifua. Ha.
Wewe bwana umekosea bwana. Umekosea sana Daniel, umekosea mno.
Ha. Ana.
Haya, nisaidie sasa nimpate wapi sasa? Nisaidie sasa kumleta hapa alipokuwa amekuja mwenyewe peke yake.
Sasa hapa nimekuja na maajabu haya. Ah, jambo haya. Moja tare, mimi nimeibiwa kuku yangu leo usiku.
Kwa hiyo sasa
Sasa unakataa kuifuta futa.
yaani kweli wewe ajabu.
Yaani mwizi ameiba kuku usiku. Hapo kamtafutia wapi tena?
Ha. Bora wa serikali ukiiba kitu kwenye kibanda chao wanakupurapura mbao unakupata.
Sikiliza nikwambie Daniel.
Yeah.
Yaani wewe wale wana mitambo. Sio kwamba eti vyombo sijui eti masufuria sijui nini, hapana.
Ha.
Wale wanatafuta kwa mitambo maalum, kompyuta, radio call, sijui nini.
Ah.
Wana vitu vingi.
Ah.
Sasa wewe unasema masufuria tena.
Nikienda kwenye kompyuta unaweza kanisaidia kwenye kompyuta eti.
Tatizo lako wewe Daniel, wewe sio muelewa. Yaani nini wewe sio muelewa kabisa.
Sasa kompyuta si ni vyombo vya habari wale wanaonekana mo.
Ah, bana. Hebu sikiliza nikwambie. Sasa ukitaka kwenda kwenye kompyuta, sijui enda kwenye nini? Mimi sijui, ondoka.
Sasa unataka raha kwa halafu yako nisaidie utafuta.
Nini? Ah, bwana mimi siwezi kutafuta mwizi aliyeiba usiku. Mimi nitamuonaje sasa?
Ha.
Ah. Daniel bwana, hebu tusiharibiane. Kwanza yaani leo umeniuzi, yaani wewe.
Sasa wewe si ni ndugu yako kabisa wewe.
Kwa hiyo
Nisaidie.
mimi siwezi kutafuta mwizi ambaye hata simfahamu wala yaani kwa kweli Daniel na wewe.
Ah.
Hebu ondoka bwana Daniel.
Ah.
Bwana Daniel, nakuomba ondoka.
Kwa hiyo unanifukuza
Mimi kwa sababu naona ustaarabu umeshindikana, wewe mimi nikusaidia kutafuta kuku.
wewe nifutafutie ndugu yangu wewe.
Kuku mwenyewe kaibiwa usiku. Hebu ondoka bwana.
Kwa unanifurahi ndugu yangu wewe.
Wewe nenda bwana.
Ah, nashukuru sana.
Ondoka. Yaani watu wengine sijui wanakuwaje. Huyu Daniel anataka kunizuia aje bwana. Yaani mimi kwanza amenihamisha sehemu, yaani Binti alikuwa amekuja mwenyewe kilaini. Amekuja hapa na pupa zake mpaka amenihamisha, amenipotezea njozi zangu. Sasa haona sasa. Tena anakuja kuniletea habari zingine tena sijui kuku imekuandikwa. Huyu Daniel huyu. Ngoja, sijui nianguze maharage. Wangu, yaani maharage.
Ah. Ya karo. Nacho. Ira. Ira moya. Ah.
Hello, oh, leo una vituko wewe.
Ah. Ah.
Wewe ungenipitia hata nyumbani tukaenda wote.
Ah.
Unajua hata vituko vyako sio ulivyoloana.
Ah, nimerara. Ah. Tare. Kira punya ki. Ada, ora maje.
Ah.
Ah.
Utaanguka bwana wewe.
Ah.
Unajua wewe hivyo vituko vyako utakuja upasue dumu wewe.
Are.
Ndio maana limeshapasuka sana.
Re, ni na ki masuka ki no. Ki masuka ki. Ah.
Haya bwana.
Ah, ora maje.
Na mimi ngoja nipate maji.
Ari, kore ni perga maje ya.
Eh.
Era nikapike.
Haya bwana, mimi ngoja niende zangu nikachote maji.
Ah, ya.
Utapasua sana, nenda taratibu bwana.
Tadi what?
Eh.
Ah, ini kena dia das.
Ah, ngoja niende zangu kisimani baadaye.
Ah. Ah. Era, ada apa? Ah.
Acha wala vituko vyako na wewe umeanza.
Nakupenda mimi wewe.
Sitaki utani.
Ah. Unapenda maji? Yes.
Eh.
Ah, ya.
Haya bwana.
Nakupenda huyu. Ah. Zote.